Alhamdulillah, alhamdulillah nasta'inuhu wa nastahdihi wa nashkuruhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu iqraran bi rububiyyatihi wa idghama man jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qurrata a'yunina wa qa'idina sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu fi khalqihi man arsalahu Allah, man ba'athahu Allah rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ma ittasalat al-uyun bi nazar wa tazaghafat al-ardun bi matar wa haja hajja wa i'tamar wa labba wa halaqa wa nahar wa tafa bil bayt al-atiq wa qabala al-hajar wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman waj'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah waj'alna min ibadika as-salihin mukhlisina mukhlasin birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, usikum wa usi nafsi mudhnibata bittaqwallahi azza wa jalla. Al-qa'il fi muhkam kitabihi: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wa kama yaqulu al-ulama wa awliya wa salihina fi ma'na at-taqwa: ittaqul ilahu al-alamin fa innaha 'izzun wa hirzun fi ad-dunya wal marji'i fiha ghina darain fastamsiku biha walzam tanalu ma tashtahi wa tadai. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia na kushahidilia hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu muumbaji Azza wa Jalla, na kushahidilia ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni kipenzi wake na mjumbe aliyomtuma mwisho ya mitume wote, na kumswalia baada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumtakia rehema na amani zimshukie zimwendee yeye na watu wake wa nyumbani na maswahaba zake. Basi sina budi, enyi waja Mwenyezi Mungu, kuwahusia nyinyi na kujihusia nafsi kumucha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake tukufu ametueleza maana ama anatuelekeza kwa maani ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi aliposema katika Suratul Hashr: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad. Anatueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlioamini mumuche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anzeni kutizama nini mnaandaa siku hiyo ya mwisho, siku ya Yaumul Qiyama. Wafasiri wengi wa Qur'an akiwemo Ibn Kathir rahimahullah wanafasiri aya hii wakisema kuwa inna Allaha tabaraka wa taala ya'muruna bittaqwa wa muhasabatu anfusina, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya anatuamurisha mambo mawili. Jambo la kwanza ni kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jambo la pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia, anatutaka sisi kila mmoja aanze kujaribu kuhesabu, kujihesabu, kuhesabu nafsi yake, aanze kufanya inventaire ya vitendo vyake, kuhesabu nafsi yako mwenyewe.
Mwanadamu yuko tayari aanze kumhesabu mwenzake mtu fulani kadha wa kadha, lakini yeye mwenyewe anasahau nafsi yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kanuni dua au sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kanuni kwa Mwenyezi Mungu ni wewe mwenyewe ujihesabu nafsi yako, usianze kuhesabu nafsi ya watu wengine. Tizama wewe amali zako, tizama wewe nafsi yako. Na kutizama hapa, wanachuoni wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analenga ni moyo, analenga ni moyo ya kila mmoja, kwa kuwa ni mahali Mwenyezi Mungu anatizama. Alqalb almahali nadhru rabb. Inasemekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuja katika hadithi sahih marawahu Imamu Muslim, anasema an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha la yanzur ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Katika hii hadithi sahih ilivyokuja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatizame maparansi, hatizame mwili wako unavyo msafi kwa mwili, nguo zako safi, hatizame hizo. Mwenyezi Mungu haangalie mambo kama hayo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatizama moyo. Waweza kuwa na mavazi mazuri, mwili yako inaweza kuwa msafi, lakini Mwenyezi Mungu yote haimshughulishi. Kitu inayomshughulisha ni moyo wako, ndio inamshughulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usafi unaotakikana ni usafi wa moyo. Fala budda min tathhiri hadha alqalb min alhiqdi min sifati almadhmuma, harisha kutakasa hii moyo wako na sifa zote zilizokuwa mbaya. Tunazo chuki, husda, uadui, fitna, namima, kuchonganisha watu, kuleta shida katika jamii. Hizi ndio sifa zenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tutakase ndani ya moyo zetu. Moyo ni sehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatizama kwa makini. Dhambi ya kwanza iliyomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miguni ya Ibilisi alipokataa kumsujudia Adam, faqala ana khairu minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Iblis, dhambi ya kwanza ilimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pindi Ibilisi alimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokumsujudia Adam alayhi salam. Iblis alikuwa nani? Huyu Iblis alayhi lana alikuwa ni muqarrab. Iblis alikuwa wa karibu zaidi hata zaidi ya malaika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iblis alikuwa sahibu la ibada. Iblis ibada zake zilikuwa nazidi hata malaika. Iblis alikuwa na utukufu, alikuwa na utukufu zaidi ya malaika. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haende kwa apparence. Ndio, lakini alikuwa akijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na ikhlas, sawa. Alikuwa akijikurubisha na ibada zake akifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na ikhlas, sawa. Inatosha bado? Alikuwa na cheo kwa Mwenyezi Mungu zaidi hata malaika. Ibilisi huyu mwenye leo tunamulani zaidi hata malaika, naam, sawa. Lakini nini Mwenyezi Mungu anaangalia wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia moyo. Akapindi tu alikosea kidogo, fakhasira kurubihi ila Allah min Allah tabaraka wa taala, akapata hasara ya kwanza, akapata kwanza ile kukua kurbu, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akapata hasara siku ya mwisho, anakuwa katika moto, na yeye ndio rais wa watu wa moto wote, Ibilisi. Fikiria sasa hizi ibada zote Ibilisi alikuwa akifanya, kulikuwa hakuna mshirika yote, kulikuwa hakuna mwenye anamshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini zilimfaa Ibilisi? Hazikumfaa Ibilisi chochote. Kutoka nini? Kutoka alipomukhalifu mwenye amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hivyo hivyo waweza kuwa wafanya ibada nzuri za wajibu, unatekeleza sala tano, alhamdulillah, wafunga swaumu, alhamdulillah, waweza kuwa unatoa zaka katika mali yako, alhamdulillah, waweza kuwa na uwezo wa kwenda kufanya hija, wafanya hija, alhamdulillah, wasaidia maskini, walisha mayatima, waleta suluh, waleta mambo mazuri katika jamii, wafalul khaira, yani wakulu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kullu ma'rufin sadaqa, Yani kila jambo utakaofanya katika jamii, unatengeneza barabara, unatoa taka katika barabara, unaona jiwe mtu atajumiza na jiwe mbele yako, unatoa jiwe. Hii yote ni sadaka. Wa kullu ma'rufin sadaka. Hii zote unafanya katika maisha yako, kuanzia ulizaliwa ukabalighi, ukawa na gizu, utakufa. Lakini jambo ndogo tu yaweza hii yote ni kama hukufanya chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatizama ni moyo. Huenda jambo fulani ndogo tu, huenda jambo ndogo inakuwa ni sababu wewe hii vitendo yako yote inaangukia, inapotea. Na katika mambo inapoteza amali zetu, na sisi katika jamii zetu tunaona ni jambo ndogo sana. Ni mambo gani? Ni mambo kama chuki. Chuki ni ndugu yake na husda. Chuki na husda ni wa ndugu. Yaani unaposema chuki munasema ni ndugu. Kwanza inaanza ni chuki, ndio inaingia husda.